Karibuni sana kwenye siku hii maalum ya kumbukizi ya mwanazuoni wetu Mheshimiwa Jackson Mbangila Makweta. Lakini pia tukumbuke leo ni siku ya kumbukumbu ya uhuru wetu wa Tanzania bara, tunasherehekea miaka 63 ya uhuru. Tunawakaribisha sana, ni siku ya furaha. Lakini tukiwa katika ukumbi huu leo tutapata mada mbalimbali wenzetu watatuwasilishia, na atakaye moderate ni Mheshimiwa Ngewe, atafanya moderation, lakini wataalamu wetu wako hapa. Basi na sisi tukiwa humu ndani tujisikie wanyonge, tuseme mambo mazuri ambayo aliyafanya Makweta, lakini pia tuseme tunahitaji viongozi wajao wafanye nini ili kuweza kumuenzi Mheshimiwa Makweta. Yeye alikuwa ni kiongozi wa mkoa huu au wilaya hii, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kitaifa kama wote mnavyojua. Lakini kutokana na yeye kuwa kiongozi wa nchi hii, pia aliweza kuwasaidia hata mataifa mengine, na baadhi ya mataifa yalijifunza uongozi wake, hasa kwenye upande wa elimu. Walikuwa wanakuja kujifunza kwa Makweta wakati ule akiwa waziri. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Hatuna budi leo kumuenzi, lakini pia na sisi tutoe mawazo yetu ambayo yatatusaidia kuweza kwenda mbele na kulipeleka taifa letu mbele, lakini pia na mkoa wetu uweze kwenda mbele. Basi kazi yangu kubwa kama alivyosema MC, kwa jina naitwa Joram Ismail Hongoli. Mimi ndio nilikuwa mbunge wa Lupembe, wale ambao hawanifahamu, lakini naishi Lupembe na hapa Njombe. Ukiwa Njombe hapa nyumbani kwangu ni hapo mbele, kwenda kama Msete hapo. Kwa hiyo karibuni sana. Basi niweze kutambulisha wageni wote ambao tulikuwa tumewaalika siku ya leo. Tulialika familia ya Mheshimiwa Jackson Mbangila Makweta.
Ila ile ni miti yetu, vile ni viwanja vyetu. Watatupa faida gani? Watatupa tu rangi, utakuta kanatokea nene senya gawa kake hadumu. Ndio unataka kushangaa akasenya gawa gani? Watatupa faida ya tutoto tu. Unajua hapa nyie mnacheka, mimi machozi yanakuja. Mimi nisiongee mengi, naomba wananjombe tusimame kama wananjombe, tusimame kama wanaume, tusifikiri tuko Lupembe. Hii ramani ya hii ni funzo kwangu, tunaweza tukawa na soko kubwa na viwanda huko huko Lupembe, na tukachagua soko la madini likakaa mahali pengine. Leo nilikuwa nateta na Nyauenga. Huyu brother nampenda sana kwa sababu yuko calm, sio mkorofi kama mimi, angeongea hapa ni mtulivu. Sasa nikawa namwambia mgodi ambao umekuwa active mmoja wa madini upo pale katikati ya mji wa Igwachanya, katikati mjini. Mzungu alipangalia, ila alivyokuwa anataka kuondoka akawaambia wale watu hapo Ulanga, na wao wakitengeneza jumuiya wanasema jumuiya ya Katoliki Ulanga au ya Lutheran Ulanga. Watu wamekuja kuchimba kweli Ulanga huko pale, lakini ili kuutoa ule Ulanga hivi, zile rocks zinazunguka ni madini ya bei rahisi. Ninaposema madini ya bei rahisi ni kwamba hatuwezi kwenda nayo sokoni ukayauza na kuyasafirisha in bulk, ni gharama. Lakini unajua yanatengeneza nini? Ukishaitengeneza hii tayari ana gharama. Nikawa namweleza natamani nihakikishe ndani ya hii miezi 6 naiona hiyo bakuli iliyoandikwa Igwachanya. Na ili itokee nimehama hapa mjini nakaa kule, na yeye amesimuliwa. Nani alikusimulia? Mke alikuja kumtafuta nyumbani, mke akaniambia mbona huyu amehama amekuja kwenu huko huko. Kuatamia maono. Yaani tunazoziongea ni idea. Hizi idea zinatakiwa itengenezwe timu, wazungu wanaita think tank, ambayo itayaratibu, yakienda kwa mwenye hela mkononi analipuka nalo kama bomu. Ndio tunaipata Njombe.
Nyinyi vijana mliopo kama wewe rais kakaangu rafiki yangu Mnyagawa, rais wa Ruaha, mwenyekiti wa halmashauri wa zamani, naomba mwambie huyu kwamba Njombe ilichorwa mchoro ukaenda Benki Kuu, Benki ya Dunia. Njombe imechorwa. Njombe iliridhiwa na Benki ya Dunia ijengwe. Ruvuma barabara zao zote zimefumuliwa kwa hela ya Benki ya Dunia. Njombe bado tumebaki vile vile. Huu mtindo wa kuzunguka tunaenda tunarudi, hatuji kuwa imara. Wana Njombe mliomo humu muhakikishe kama iko master plan ya Njombe inafukuliwa iliko na inapelekwa ifanyiwe kazi. Mji unaendelea kujengwa holela wakati ulishachorwa. Mmenisikia? Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni kwa
Katika mji wa Njombe huu kuna sehemu gani ambayo iko wazi ambao watoto wanaweza wakawa wanacheza cheza, eh? Kwa sababu skills za kwanza za mpira zinaanza kwenye mchanga. Nimeenda Dakar, Senegal. Senegal kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza Ulaya, lakini ukipita kwenye mji unaona kuna maeneo mengi ya wazi, tena ni mchanga, kuna mchanga tu, lakini vijana wanafanya nini? Wanacheza mpira, wanacheza mpira, wana practice pale. Pale ndivyo vipaji vinaanza kwanza mtaani, halafu vinaingia kwenye academy. Sisi kwetu mahala ambapo mtoto anaweza akacheza, sina uhakika, labda siifahamu Njombe vizuri, kwenye mji hapa kuna sehemu zozote za wazi? Hamna, hamna. Na sisi viongozi wakati mwingine ndio tunakuwa wa kwanza kumega maeneo hayo, kwamba hebu naomba tubadilishe matumizi ya ardhi hii. Tunawaondolea watoto wetu haki ya kucheza mahala ambapo ni salama. Matokeo yake wakati mwingine utakuta wanacheza barabarani, unapita na gari lazima usimame, ili wacheze au waende wakakote mpira warudi waendelee na watoto wanahitaji mahali pa kucheza, na kwa hiyo ni wajibu wetu kuzisukuma mamlaka ambazo zinahusika na upangaji wa miji kuhakikisha kwamba wanapanga maeneo ambayo ni ya wazi kwa ajili ya watoto wetu kuweza kucheza. Lakini vile vile tujipange kujenga viwanja vya michezo. Zamani miaka ya 90 mkoa wa Njombe ulikuwa na wachezaji wale wanaocheza ligi kuu. Ulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mtekere Justin, alikuwa anatoka Wanging'ombe pale. Ulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anacheza Yanga, alikuwa anaitwa Mbuna, alikuwa anatoka Idofi Makambako. Ni hiyo hiyo, lakini nadhani origin yake ni Idofi. Alafu kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Malekano, Ibrahim Malekano, miaka 80 alicheza Simba, marehemu yule alicheza Simba. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Nyagawa. Mimi ni mwanamichezo kidogo, napenda michezo jamani. Na ni mpenzi mkubwa sana, ni mwanachama wa chama wa klabu fulani, sitaki kuitaja hapa kwa sababu tulifungwa juzi. Sitaki kuitaja hiyo klabu. Kwa sasa hivi ukitafuta mchezaji ambaye anacheza ile ligi ya NBC, utamtafuta kwa tochi, humpati. Labda kama kuna mtu ambaye mimi nafuatilia sana michezo, humpati. Humpati. Wazanzibari wengi wanakuja huko. Ukienda Zanzibar ni kama nilivyoona Senegal, kuna maeneo mengi ya wazi Zanzibar kule, na ndio maana unapata wachezaji wazuri sasa hivi wanacheza Tanzania bara, huku kwetu hapana. Kwa hiyo viwanja vya michezo ni muhimu sana, na anashauri vile vile kujenga kumbi za mikutano kama hii. Hatuna kumbi ambazo zinaweza zika accommodate mikutano ya kimataifa hapa, hatuna. Njombe ni mkoa, lazima ili uwe uonyeshe kwamba wewe ni makao makuu ya mkoa, lazima uwe na facility kama za mikutano mikubwa, uweze kuhost mikutano mikubwa, na hapo ndio utakapovutia hata watalii. Mikutano mingi kutoka Dar es Salaam itakuja au kutoka Dodoma itakuja Njombe.
Kwenye kilimo, Mzee Makweta, kilimo pamoja na mambo ya mazingira, amezungumzia sana juu ya kupanda miti, na zaidi ya yote alisema tupande miti kando kando ya barabara zote katika mikoa. Kumekuwa na kampeni nyingi sana za upandaji wa miti. Nadhani ninyi wenyewe wote ni mashuhuri. Nadhani kuna wakati fulani Alatanga ulianza kampeni yako fulani hapa, lakini ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, za kupanda miti. Kampeni zile kama zingekuwa kweli ni za maana, nadhani Tanzania ingekuwa imeshajaa miti tayari. Kila mwaka utakuta kuna miaka miti 2000 milioni ngapi imepandwa, lakini hatuioni. Waheshimiwa kina Alatanga wanapanda huku kamera ziko mbele yao. Nadhani ndicho kitu wanachokitaka. Lakini kwa maana ya kuwa na zoezi ambalo ni serious la kupanda miti katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla, sioni. Kwa sababu mti ili uweze kukua vizuri unahitaji matunzo. Kwanza kumwagiliwa maji wakati wa kiangazi, lakini vile vile uzuie mifugo, ng'ombe, mbuzi wasiile hiyo miti. Hizo juhudi hazifanyiki. Tunafanya tu kama show, lakini naamini wana Njombe tunaweza tukabadilika na tukapanda miti kwa maana ya kutaka kubadilisha mandhari ya maeneo ambayo tunaishi. Amezungumzia sana juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na kujenga mabwawa, na alipendekeza kwamba kila wilaya angalau ijenge mabwawa mawili. Njombe kuna maeneo ambayo ni dry kweli, ambayo yanahitaji mabwawa. Kwa mfano wilaya ya Wanging'ombe kuna maeneo kama ya Saja yale ni dry, yanahitaji miundombinu kama hiyo. Maji wakati wa masika yanakwenda baharini, wakati tunaweza tukatengeneza mabwawa na kuzuia na yale maji tukayatumia wakati wa kiangazi kwa ajili ya kilimo, mifugo na kutumia sisi wenyewe kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo Mzee Makweta kama mwanamazingira ameenda mbali zaidi, akasema tuorodheshe vyanzo vya maji, vyanzo na idadi ya mito na vijito vyote vilivyopo katika vijiji kwa lengo la kuzuia visiharibike, wasiharibu kwa kilimo, ufugaji au ukataji wa miti. Alitaka tujue vijiji vingi vimeingia katika tatizo la maji, lakini kwa sababu tumeharibu vile vyanzo vya maji.
Mimi naitwa Medeki Pimo Misoli, ni mwalimu mstaafu. Nimefanya kazi katika shule za NDDT ambazo kimsingi zilikuwa zimeanzishwa na mzee Makweta, Jackson Makweta, akiwa mbunge wa jimbo letu la Njombe. Kwa ujumla, leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kumbukizi ya mwanazuoni huyu ambaye amefanya kazi kwa takriban miaka 35 akiwa kama mbunge. Amefanya kazi mbalimbali katika eneo letu. Ameleta mchango mkubwa sana wa uchumi wa kilimo cha miti, kilimo cha mazao ya chakula, mazao ya biashara kama vile chai na kadhalika. Kimsingi Makweta ni kama ndiye aliyetengeneza njia, kwa sababu yeye ameanza mwaka 1975 kama mbunge wa kuchaguliwa. Kwa hiyo amefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo ametuachia mambo mengi ambayo tulijifunza kwake, ikiwemo suala la elimu. Wakati akiwa waziri wa elimu alijitahidi na kuanzisha shule za tunasema community schools ama shule za jamii ambazo tuliunda umoja unaoitwa NDDT. Kwa hiyo hizo shule zilianzishwa takriban shule 10 ambazo zilikuwa zinaendeshwa na wananchi wenyewe kwa njia ya kujenga wenyewe na kutoa malipo ya ada.
Na nafikiri shule wilaya nyingi zilikuja kujifunza hapa, ikiwepo wilaya ya Mufindi, nao walianzisha shule zao, lakini msingi walianzia hapa. Kwa hiyo ndio maana tunamkumbuka kwa mengi, kwa sababu ameleta misingi, ametuachia misingi mikubwa sana ya uchumi, elimu na maendeleo kwa ujumla. Aliandika machapisho mengi ambayo mengi tunajifunza kwake. Vile vile alikemea sana swala la rushwa. Halafu sio hilo tu, aliwafundisha watu jinsi ya kujitegemea katika uchumi, katika kilimo na kadhalika. Na hata katika shule hizo takriban 10, shule 4 zilihusiana na kilimo, zilikuwa shule za kilimo, shule 3 zilikuwa za biashara na shule nyingine zilizobaki zilikuwa za masomo mengine ya ujumla. Kwa hiyo kwa kweli ametuachia msingi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka kwa maendeleo hayo.
Mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba yale aliyoanzisha mazuri mnaendeleza, lakini pia kuibua mengine mazuri zaidi? Mikakati yenu ni ipi?
Mikakati yetu ndio maana sasa hivi tunakutana, tunajaribu kuchambua yale ambayo alituanzishia, mengine yamenalegalega, mengine tunaendeleza. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna yale yote mazuri aliyotuachia, ikiwemo kuendeleza mambo ya elimu. Tusitegemee shule peke yake. Kwa mfano saizi tulikuwa tunafikiria kwamba tuanzishe chuo cha ufundi ambacho kitasaidia watoto kujifunza zaidi, kwa sababu hivi wanasoma masomo tu ya darasani, lakini wakimaliza darasa form 4 kwa mfano, basi hawana kwa kwenda, wanatoka bila ujuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga kwamba ikiwezekana tuanzishe shule 2 za ufundi kwa kufuata maagizo yake, kwa sababu yeye alianzisha, kulikuwa na kitu alipendekeza kwamba kuwe na Polytechnical College ambayo itasaidia kwa wanafunzi wa eneo hili la mkoa wa Njombe, hasa wakati huo ikiitwa wilaya. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha hilo. Vile vile tunataka tuanzishe na kuhamasisha kilimo cha parachichi, kwa sababu kweli kilimo cha parachichi kinafanyika, lakini wanakosa soko, bei wanayouzia iko chini sana. Kwa hiyo tunajaribu kutafakari tufanye nini ili waweze kupata soko la mazao yao, ikiwemo hata zao la chai. Zao la chai limekosa kabisa soko, wakulima wamezidi kuwa maskini, inauzwa pengine wakati fulani hata kwa kupeleka kuuza hakuna. Kwa hiyo tunajaribu kubuni tuone either tuimarishe ubora na kutafuta watu ambao watakwenda kujifunza zaidi ili waweze kututafutia masoko ya mazao hayo.
Ruhala ilianzishwa lini na malengo yake hasa yalikuwa ni nini? Kama unaweza kugusia tu machache.
Lengo la kuanzisha Ruhala imeanzishwa miaka hivi karibuni, lakini lengo lake ni kwamba ni kutoa nafasi kwa watu wenye uwezo wa kufikiri zaidi, kukaribisha mawazo zaidi, wafikiri, kubuni na kuona tufanye nini ili tuende mbele, hasa katika wilaya ya Njombe na mkoa mzima wa Njombe. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika. Kuna wasomi mbalimbali, kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, kuna viongozi walio wa zamani, machifu na kadhalika. Hao ndio ambao wanajaribu kutupa mambo mbalimbali ambayo tunapata uzoefu kwao.
Tunalima sana, faida tunapata, mambo yanaenda, ila huku nyumbani makande. Tuko wote jamani, utapia mlo. Ko hii tano wapendwa, tuziende tuzilinde. Unajua kusudi la lote ni hiki, kila kitu mwisho wake ni jamani, tunapata hela hii tufanye nini? Matumizi ya tunahangaika kila siku, muda wetu wote unashinda unatukuta kwenye shughuli zetu kwa sababu ya sasa unatafuta, ila matumizi ya familia na maisha ya familia zero. Kuna faida? Mimi naamini tunaelewana. Nawakaribisha sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ushauri, kwa kujadiliana. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii. Kama jamii haikuendelea, kazi yangu haina faida. Tuko wote jamani? Nikafika hapa miaka wa kwanza, wa pili, nyumba zile zile, maisha yale yale, bado tunatamkwa sisi utapia mlo. Kwa mimi faida ya kazi ipo kweli? Kwamba sasa ndugu yangu ulienda kufanya nini? Mbona bado hakubadiliki? Lakini kwa mtazamo mimi ni mwaka wa pili. Kila mwaka wa kwanza nilivutavuta, nikawa najiuliza mbona hapa sipaelewi. Na sasa nilipoona watu wanapamba moto, mwenyewe nimeamua kukaa Njombe, nimejenga na ninaishi nyumbani. Asanteni sana.
Kulikuwa na nafasi moja nzuri ya ofisini ambao walikuwa wakitakiwa kumjadili yule mtu anatakiwa kuingia kazini, Wapare na Wachaga walikuwa kama watatu hivi, wakaweko na watu wa kutoka Kagera kama watatu hivi. Kwa hiyo watu walikuwa kama 6 au 7 hivi. Barua mojawapo ya maombi ilikuwa inatoka kwa mtu mmoja anaitwa Masawe. Sasa walipofika mahali pa kupiga kura, yule Masawe ndiye aliyepita. Kwa bahati nzuri wale Wachaga na Wapare walidhania ni Masawe, kumbe Masawa. Ilileta ugomvi sana sana kwamba hili ndio tumelichagua hili, lakini lilifiti. Nilikuwa nikiomba tu kwamba na sisi tuwe Wabena tuwe na ushirikiano, wana Njombe tuwe na ushirikiano kama wenzetu walivyofanya. Ninachokisema hiki nasema kitu cha kweli. Labda nirudi sasa kwenye hoja ya msingi. Mzee Makweta, wakati tunaanzisha mkoa wa Njombe, vile vikao vitatu vya kwanza ilikuwa 2021, na mimi nilikuwa kati ya wale tuliokuwa nao pamoja na akina Mzee Kaduma na watu wengine. No, samahani, watu walikuwa watu wengine kutoka Dar es Salaam na mahali pengine. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vya msingi na ule umoja kama tungeendelea nao ulikuwa ni mzuri. Na kwa bahati nzuri nimefurahi tu kwamba kumbe kuna kumbukumbu alizoziandika ambazo hapa ndugu yangu Ngewe umekuwa mkizisoma, na lile jambo ni zuri. Na ninadhani kuna na vitu vingine. Mimi nitatoa mfano mdogo tu. Kwa mfano hawa CDC ambao ni Tanganyika Water Company, ilikuwa kwanza Colonial Development Corporation. Walipoomba hapa Njombe kuweka mashamba yao, wakati ule ardhi ilikuwa haina thamani na watu walikuwa wachache na mahitaji ya ardhi yalikuwa machache. Leo hii tungetamani CDC waondoke ili Wabena waliojazana humo Igima sijui wapi, ili wapajae pote mpaka Nyombo, lakini hatuwezi. Sasa nilikuwa nikiomba ninyi wenzetu Ruhala mtafute andiko ambalo sisi wenzenu tulilitafuta na akina mzee Mmero. Kulikuwa na katibu tarafa mmoja alikuwa anaitwa Mkongo au Mbeyela, alikuwa anakaa hapa Chaugingi. Tulitafuta andiko ambalo patano lilikuwa hivi: wanapewa eneo lile CDC ili watu wetu hawa watu wa Njombe waweze kubaki hapa baada ya kwenda Tanga, Kimamba, Kilosa kwenye ukata Mkonge, baada ya kwenda Rhodesia na mahali pengine kama Nyasaland. Kuna patano tulilopatana na liko kwenye andiko. Kama halitapatikana kwa mzee Makweta kwenye nyaraka zake, basi tumtafute Kinyamagoha ambaye ni wa NDDT. Wakati ule alikuwa ni kijana mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa Mamkongo, alikuwa katibu wa NDDT. Sasa akitafutwa huyo, hicho kitu kitapatikana. Na ninasema hivi kwa sababu lile jambo halitekelezwi Tanganyika Water Company hapo Kibena. Wafanyakazi wote ni wageni. Mbena ukimkuta labda anatoa maganda kwenye nani, kwenye miti, lakini ofisini kote wamejaa wageni watupu, ndugu zangu. Lakini patano tunalo kimaandishi. Kwa mara moja kuna mtu mmoja aliitwa Msigwa, alikuwa general manager wa Tanganyika Water Company pale Kibena. Kuacha mazingira mazuri nana mpokee, lakini watu wengine kabisa wa kaskazini ndio wanaoshika management, sisi ni vibarua. Kwa hiyo tutafute na hilo andiko tulione, tuone tunarudi mahali pale. Na tulikuwa tunashughulikia pamoja na Makweta, tulipokuwa tukijadili tulikuwa tunampelekea Makweta. Kama yeye hana mahali popote alipoweka, basi tumtafute huyo katibu wa NDDT atatusaidia. Nitaka niseme machache haya kwamba tunatakiwa makini na kushirikiana kama ambavyo tunatakiwa tushirikiane. Ile nafasi ya kuachana, huyu aende huku na huyu huku, tunapotezana. Tuwe wote pamoja ili tuweze kurudisha heshima yetu. Lakini pia nitaka niseme hawa Wajerumani waliofanya mambo kwetu, yale ambayo mgeni rasmi mmetamka, tuwaambie. Nadhani tunaelewana. Tuwaambie kwamba walifanya haya na haya. Lakini pia nitaka niseme Kule mahali ambako tunadhani walipiganiana vita tunaita Nyika Mtwe, sio Nyika Mtwe, ni Nyeka Mtwe. Watu walikatwa hapa, damu zinakunyeka, ni kule kutoka toka damu, kunona nona kule Nyeka Mtwe, sio Nyika Mtwe. Kwa hiyo vitu tuvifuatilie, tuone tunawaambia, tuambie, sio ndio kazi yetu. Na huu umoja uwe ndio mwanzo ili tusonge mbele, isiwe mwisho. Naomba niishie hapo.
Kwa hiki kitu. Nimefanya kazi na mzee Makweta toka mwaka 2000 nafikiri mpaka mwaka 2010 kama sikosei. Nimefanya naye kazi. Wakati nafanya naye kazi, mimi nilikuwa najua shule zote zilizojengwa hizi, mnaziona shule nyingi sana. Mimi nilikuwa nasimamia ujenzi wa shule wakati huo, Makambako, Wanging'ombe, Njombe DC, zote ni halmashauri moja. Na nilikuwa nikiulizwa tofali la shule nalijua. Kuna kisa kimoja, muda ni mfupi lakini sitaki kukizungumza kwa leo. Pale Makambako kuna shule moja ilitaka ijengwe na matajiri tu ili wapewe vibanda pale katikati ya mji. Yaani wao wataenda kujenga shule ya Maguvani, walisema wajenge shule ya Maguvani watoe pesa zao kwa sababu wana uwezo. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Luhanga. Ilibidi niende nimwambie Luhanga hicho kitu hakiwezekani. Watu wote walikuwa wanaogopa kwa sababu mtu aliyokuwa anasema wapewe matajiri pale ni tough. Na nikaenda kwa mbunge nikamwambia mbunge, as long as mmeniamini nafanya kazi hiyo, nimejenga shule nyingi sana na watu wa kawaida. Leo hii shule Maguvani wanataka kuwa eti watu wachache wajenge kwa sababu wana uwezo, halafu wapate hapa. Ukienda pale Makambako unakuta kuna kajengo kameprotrude kamoja tu, kalizuiwa siku ile baada ya mimi kutoa na watu wengine mawazo kwamba hapana, nchi hii Njombe hii ni wote kwa pamoja, sio matajiri. Kwa hiyo pale takiwa wapewe matajiri, pangefungwa pote pale wapewe matajiri, halafu wao wangeenda kujenga shule Maguvani. Tukasema haiwezekani, watu wapewe vibanda kama kawaida. Maguvani itajengwa na watu wote, mwenye mpundi aende nao pale asonge ugali na kuendelea. Nitaka kuzungumza haya, nimefanya kazi sana mzee Makweta, lakini Njombe tuna kila kitu, tumekosa umoja. Naomba nizungumze hilo. Nimeongea sana na mbunge, nikamwambia sisi tumelima parachichi, tuko karibu watu 4,000, lakini kila siku tunalalamika kuhusu soko. Kila siku ukimuuliza mtu anasema hakuna soko, hakuna soko, hakuna soko. Nikamwambia mbunge, kwani haya maparachichi yanafanya nini? Leo nimemsikia kakangu Luvanda hapa anazungumza. Kwa kuwa sio wamoja na sisi tuna wivu sana. Leo hii tukisema tunamchagua Luvanda, labda tunamchagua mwenyekiti mstaafu pale wa halmashauri, tunamchagua mtu fulani, waende kule Ujerumani yanakouzwa maparachichi wakanegotiate. Mimi nakwambia hawatakwenda. Kila mmoja anasema Mbanga aliwahi kunifanyia hivi. Nani Mwalongo, nani mheshimiwa mwenyekiti aliwahi kunifanyia hivi. Sijui Luvanda aliwahi kufanya hivi. Hao watu hawatakwenda kwa sababu sisi sio wamoja. Parachichi haina sababu ya kukosa soko. Inakosa soko kwa sababu sisi sio wamoja. Tunaweza kuwatuma watu wetu wakaenda kule na wakafanya kitu. I'm not here to talk about me. Kule Italy kuna mdogo wangu ambaye nimemraise mpaka amekuwa yuko kule, ameoa kule, anafanya kazi kwenye kiwanda cha Ferrari. Ni mhasibu pale. Parachichi hizi zinazunguka lakini zinakwenda kule, zinaonekana zinatoka Kenya. Sisi hatuna, yani hata ukienda kwenye balozi zetu, hili tulizungumze wazi na najua kuna watu wanachukia. Hatuna watu wanaotusemea kule na kuunganisha. Wakenya wamepata kitu kimoja, wana watu wanaospeculate masoko na ni wamoja. Watagombana tu, lakini wakifika kwenye vikao vyao vya nchi yao, vya eneo lao, wanakuwa wamoja. Sisi Njombe sio wamoja. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema, hatuna sababu ya kukosa soko la parachichi. Tuna sababu kama ilivyo Ruhala ilivyoanza ya kuwatengeneza watu wachache waende wakatafute hayo masoko na tukauze sisi wenyewe moja kwa moja. Na hii itatupelekea, unajua watu wote wanaokuja ni watumishi. Atafanya utumishi wake, lakini hata kuwa na moyo kama wa Njombe.
Masuala haya kama tunataka kuwaona viongozi wa nchi kama rais, tukitoka kama sisi wana Njombe tumepanga jambo letu, tunasema parachichi zinauzwa Frankfurt Ujerumani mfano. Tunataka ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani utuandalie kikao na wanunuzi wa parachichi. Tunamwambia rais anaagiza. Sasa haya ni mambo ya kwetu sisi, sio kusema tu viongozi hawatusaidii. Kwanza ni sisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Njombe kuna makosa makubwa sana yamefanyika na tusiporekebisha tutakuwa watumwa. Ardhi yote imeuzwa. Yote imeuzwa. China mfano mzuri. China viwanda vyao vikubwa vingi ni vya Wamarekani na nchi za Magharibi. Lakini wamefanya kitu kimoja. Ardhi imeendelea kuwa mali ya China. Sisi hapa kila viwanda unavyoona hivi vyote vya Kenya hivi. Hakuna Mtanzania mwenye kiwanda hata mmoja. Wote wameuza maeneo yao na Wakenya wameweka zile parking house zao pale. Sasa watu hawa wanakuwa na uwezo wa kupanga wanachotaka kwa sababu sisi hatuna kitu. Viwanda vinajengwa hapa, lakini kuna mtu gani wa Njombe ana own kiwanda? Mimi namshukuru Mzee Mwinuka, kuna siku moja kuna watu wanataka kujenga kiwanda, walienda kuna eneo lake amelipima kwa ajili ya viwanda. Walipotaka kununua aliwaambia, mimi siuzi, ila nipo tayari niwe partnership, mimi natoa ardhi. Kwa hiyo wana Njombe, mimi nataka niwaambieni, kosa hili litatugharimu sana, na sasa hivi ardhi yetu karibu 60% nzuri imeshachukuliwa na watu. Na Wakenya they are so yani akili yao inafanya kazi haraka sana. Wameoa sasa ili kuhakikisha kila kitu kizuri wanakichukua. Kenya kule sitaki kuwa isolate. Kenya kule karibu 54% ya eneo ni jangwa. Inayobaki 46, karibu asilimia karibu 30 ile 46 iliyobaki, asilimia karibu 60 inamilikiwa na mataikuni, wakiwepo kina Moi, kina nani, yale maeneo yote yenye rutuba. Kwa hiyo Kenya kule ukikosa sehemu ya kufanya kazi umekosa kweli, kwa sababu hakuna sehemu hata ya kulima. Lakini sio Njombe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wamoja. Mimi kuna siku niliwahi kuuliza hapa, kuna makaa ya mawe, ndugu yangu Luvanda huwa tunachekaga, tunasema lini tutaanza kuchimba? Hivi ni nani kati yetu hapa anamiliki kule makaa ya mawe? Hatukuwahi kuungana. Sisi tuna pesa za uchuuzi. Uchumi unaowafanya watu waweze kwenda mbele ni uchumi wa kumiliki vitu ambavyo hata utakavyoondoka vinabaki, havihitaji usimamizi wako. Huu mwingine wote unaoona huu uchumi, tunaoona uchumi huu unakwenda kustack. Yaani huu una kipindi chake, unakwenda ni mzuri sana kwa sababu unapata money in liquidity form, yani kila wakati unapata, kila wakati unapata. Lakini itafika wakati utastack. Sasa hivi kila mmoja amejenga maduka huko. Baadaye kila mmoja atakuwa na duka lake, ili mtu aje kununua lazima awe na rafiki wa kuja kununua, kwa sababu kila mmoja pale kwenye nyumba yake kuna duka. Baadaye tunasema uchumi mgumu. Lakini uchumi wa kumiliki ule wa viwanda, wa migodi, ule ndio tunatakiwa tuumiliki. Kuna siku moja tulikuwa na mdahalo pale wa ITV, watu wanasema kuna fursa kubwa sana, nyie mtapata nafasi ya kulima mahindi, mtapata nafasi ya kuuza mbuzi. Sasa nikawa nauliza, yani leo hii sisi leo tuna makaa ya mawe ya kuchimba karibu miaka 100. Sisi tunachoweza kufanya eti ni kuuza mbuzi, ni kuuza mahindi. Hakuna mtu aliyowahi, hata ukienda Marekani, Marekani wanalima mahindi, lakini hakuna mtu tajiri kwa ajili ya kulima mahindi. Ni tajiri kwa sababu amelima mahindi kwa ajili ya kulisha ng'ombe. Ng'ombe wanatoa maziwa, maziwa yananunuliwa na tycoons. Wale tycoons ndio wanampa pesa, lakini sio mahindi. Sasa leo hii mtu anazungumza uchumi tulionao sisi, eti anasema kwamba tutauza mbuzi, tutauza mahindi. Hakuna mtu aliyewahi kutajirika kuuza. Lazima tuwe wamoja. Kwa mfano, sasa hivi tujipange, tujue zao la parachichi product yake kwa pamoja. Kama tuko wakulima 4,000, tunashindwaje kutengeneza kiwanda cha parachichi? Na ukiwa na kiwanda unaweza ukaamua bei ya soko. Leo hii kwa ulizo wakulima wa chai wote wanataka kung'oa, hawajui bei ya chai. Anayejua ni mwenye kiwanda. Wewe una kiwanda, anakuambia bei imeshuka. Where are we going to complain? Unaenda complain kwa nani? Kwa sababu wewe hujui, anayejua bei ya chai ni mwenye kiwanda. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tuondoe ule ubinafsi. Njombe tuna wasomi wengi sana. Hili ndio nataka nimalizie. Lakini sisi sio wamoja. Tusipokuwa wamoja tutapotea. Lakini nakaribisha sana. Sisi ni watu wa habari. Tunawakaribisha sana Mkiwa na mambo ya kuzungumza ya kuelimisha jamii, njooni kwenye hafla hizi.
Tusiposimama imara Wabena, sisi tutapata tabu sana. Hayo maparachichi tunachezewa akili, tutaendelea kuchezewa akili tusiposimama imara. Basi kikao hiki cha leo tuanze kupaza sauti, tuwaite siku nyingine viongozi wetu wa serikali, tuseme nao hapa, sisi wa Njombe tunataka hivi. Kama huwezi, hatuwezi kwenda na wewe. Naomba nifikie hapo, asante sana.